Mambo mtazamaji wa Ambwene Media, tumekutana tena kwenye siasa zetu, ikiwa ni tarehe 1 ya mwezi wa 8, mwezi mpya kabisa. Habari yako Mesela Giligisi?
Salama kabisa.
Zatoka wiki iliyopita.
Ni nzuri.
Natumai ulienda salama na umerudi pia salama.
Nimerudi salama kabisa.
Bado tupo kwenye siasa zetu bwana.
Sawa sawa.
Karibu tena.
Nashukuru.
Umeuanzaje mwezi bwana? Najua leo ndo tunauanza mwezi mpya, mwezi wa 8. Tunakimbia kumaliza mwaka.
Kweli, tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri. Tumeweza kukutana hapa pia siku ya leo.
Asante. Mtazamaji wa Ambwene Media, bado tuko na Mesela Giligisi, lakini unakaribishwa mtu yoyote kufanya nasi siasa zetu. Mesela Giligisi, leo kwenye siasa zetu tuna mjadala kidogo. Tunataka kujua unadhani upi ni wajibu wa vijana katika taifa letu? Yaani vijana wana wajibu gani katika taifa letu?
Okay, wajibu wa vijana kwanza tuelewe kwamba vijana ni sehemu ya jamii yetu.
Ndio.
Na kwa sababu ni sehemu ya jamii yetu na wajibu wa jamii umebainishwa vizuri tu kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 kuanzia ibara ile ya 25 mpaka ibara ya 28. Kwa hiyo wajibu wa jamii yote kwa ujumla ndio wajibu wa vijana. Lakini kwa mtazamo wangu naweza nikasema wajibu wa vijana unaweza ukawa na upekee wa aina yake, kwa maana ya vijana wanatajwa kuwa ndio nguvu kazi ya taifa. Na kama ndio nguvu kazi ya taifa, basi wana wajibu mkubwa sana katika jamii na katika taifa letu kwa ujumla wake. Hata tulipokuwa tukiangalia takwimu kwenye kipindi kilichopita, tunaweza tukarejelea tu kwamba kwenye takwimu za mwaka 2022 tulikuwa Watanzania milioni 61,741,120. Na tukaona kwamba vijana ni kiasi kikubwa sana, kwa maana ya asilimia 34.5 hivi ya vijana. Sasa ukiangalia nguvu kazi ya taifa kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2022 ni asilimia 53.4. Hiyo ndo nguvu kazi kwa maana ya miaka 15 mpaka miaka 64. Sasa ukichanganua hapo utagundua kwamba kutoka miaka 36 mpaka miaka 64 wanaobaki hapo, ukitoa vijana wa miaka 15 mpaka 34, wanaobaki hapo ni asilimia 18.9. Kwa hiyo utaona kwamba nguvu kazi ya taifa ya umri wa miaka 15 mpaka 64, walio wengi hapo kati yao ni vijana, ndio wanachukua nafasi kubwa zaidi. Kwa hiyo kama nguvu kazi ni vijana, ndio nguvu kazi kubwa inayotegemewa na taifa. Kwa hiyo tutegemee kwamba wajibu wa vijana utakuwa ni mkubwa sana kwa taifa lao. Kwa hiyo tutegemee kwamba kama serikali itawekeza vizuri kwa vijana hawa kuanzia kwenye elimu na kuwawezesha kwa mambo mbalimbali, vijana wataleta matokeo makubwa zaidi ya uwajibikaji katika taifa lao. Kwa hiyo tuje sasa tuone wajibu ambao umeainishwa kwa mfano kwenye katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977. Ukianza na ibara ile ya 25 inasisitiza juu ya wajibu wa kushiriki kazini. Lakini kuna wajibu wa kutii sheria za nchi kwenye ibara ya 27. Lakini kuna wajibu wa kulinda mali za umma kwenye ibara ya 27. Lakini pia kuna wajibu wa usalama wa taifa kwa maana ya kulinda uhuru, kulinda mamlaka na ardhi ya Tanzania pamoja na umoja wa kitaifa kwenye ibara ya 28. Kwa hiyo huo wote ni wajibu ambao umebainishwa kama wajibu wa vijana. Lakini ukiangalia kwenye ile ibara ya 25, ibara ndogo ya kwanza inasisitiza juu ya wajibu wa kushiriki kazini. Jambo ambalo ni jambo muhimu sana kwetu sisi vijana, kwa sababu tena inaweka msisitizo mkubwa kwamba kazi pekee ndio huzaa utajiri wa mali katika jamii na ndio chimbuko la ustawi wa wananchi na kipimo cha utu. Hiyo inaeleza kwenye wajibu wa jamii ambao pia ndio wajibu wa sisi vijana. Lakini kwenye hiyo hiyo katiba ibara ya 22 ibara ndogo ya kwanza inataja haki pia ya kufanya kazi, kwamba kila mtu ana haki ya kufanya kazi.
Kwa hiyo sisi kama vijana bado tunasisitiziwa juu ya uzito hata wa huu wajibu kwamba ni haki ya kufanya kazi, lakini pia kila mmoja ana wajibu wa kushiriki kazini. Swala la kazi linasisitizwa na mimi nasisitiza sana kwenye wajibu wa vijana, kwa maana kwamba ni kitu ambacho kinatajwa katika maeneo mbalimbali. Hata kwenye vitabu vya dini inasisitizwa juu ya swala la kazi.
La kazi.
Ukiangalia nyaraka za Mtume Paulo ziko kama kwenye Agano Jipya kuna nyaraka 13 za Mtume Paulo. Kwenye waraka wa pili kwa Wathesalonike, ukisoma sura ya 3 mstari wa 10 mpaka mstari wa 12, anaelezea juu ya umuhimu wa kufanya kazi. Tena anaenda mbali zaidi, anasisitiza kwamba asiyefanya kazi na asile, kwa sababu watu wanakuwa wanajishughulisha na mambo ya watu wengine kuliko kufanya kazi. Kwa hiyo anasisitiza kwamba asiyefanya kazi na asile. Hata ukiangalia kauli mbiu za viongozi wetu wengi zimekuwa zikibezi sana kwenye mambo ya kazi.
Ya kazi.
Utakuta uhuru na kazi, hapa kazi tu, kazi iendelee. Kwa hiyo inaonyesha ni kwa namna gani swala la kazi ni wajibu muhimu sana kwetu sisi vijana. Namna hiyo.
Uko nadhani ni wajibu wa vijana sana ni kufanya kazi.
Vijana tuna wajibu mkubwa sana kufanya kazi, lakini sambamba na wajibu mwingine katika jamii kama ilivyoonyeshwa kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wewe kama kada na mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, unahisi unafanyia haki kile ulichopewa?
Exactly, kwenye nafasi yangu natenda najitahidi kwa kadri ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba nafanya ninayopaswa kuyafanya.
Yeah. Yeah. Na nimeuliza kwa sababu wewe pia ni kijana bado. Yes.
Asante.
Mtazamaji, wanakwambia wajibu wa kijana. Mesela Giligisi ambaye ni kada wa CCM amelijibu vizuri sana. Wajibu wa kijana ni kufanya kazi. Kijana yoyote anatakiwa afanye kazi. Afanye kazi za jamii na afanye kazi ambazo zinaweza yeye zikamtoa sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine, lakini sio zile kazi zingine mnazozifanya za magendo au wizi. Hizo sio kazi rasmi. Fanya kazi halali kijana, na huo ni wajibu wako kwa taifa letu ili kufanya taifa letu liendelee mbele. Mesela Giligisi, nilikuwa na swali lingine. Hivi unadhani vijana wana wajibu gani kwenye vyama vyao vya siasa? Kwa sababu wewe kama kada ndio wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia kuna vijana wengine wapo kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo, wapo kwenye ACT Wazalendo, wapo kwenye vyama vingine vyote vya siasa, vijana lazima wawepo. Unadhani wajibu wa vijana kwenye hivyo vyama vyao vya siasa ni nini hasa?
Asante ndugu mtangazaji. Unapokuwa umeamua kuingia kwenye chama cha siasa, ujue pia kuna wajibu kule.
Ndio.
Chama chochote cha siasa hakiwezi kuwa chaka la kujificha usiwajibike. Wajibu upo pale pale. Nitatolea mfano kwenye chama chetu. Wakati Chama cha Mapinduzi kinazaliwa mwaka 1977, kwenye hotuba ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wetu wa taifa, kati ya maneno aliyosema, mmoja wapo alisema kwamba Mtanzania yoyote anayejitangaza kuwa ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ana wajibu anawajibika kuwa mwaminifu kwa Chama cha Mapinduzi na anatakiwa kujitahidi kukisaidia Chama cha Mapinduzi kutimiza shabaha zake. Tena akasema kwa sababu tumezitangaza shabaha za Chama cha Mapinduzi kwa watu wote duniani na kwamba sisi ndiyo Chama cha Mapinduzi na Chama cha Mapinduzi ndiyo sisi. Maana yake nini? Maana yake hapo tayari umetangazwa wajibu wa kufanya, kwamba tunatakiwa kukisaidia chama, sio chama tusubiri kije kitusaidie sisi. Tunatakiwa kukisaidia chama kitimize shabaha zake. Na ndiyo maana utaona hata kwenye unapokuwa unajiunga na Chama cha Mapinduzi, kwenye ibara ya 12 ya katiba ya Chama cha Mapinduzi inaelekeza mtu kuapa mbele ya kiongozi anayempa kadi ya wanachama. Na kiapo kile kinatolewa kwenye katiba humo kwenye nyongeza A, nyongeza A, ambayo ina ahadi nyingi pale za wanachama. Ahadi kama 9 hivi, lakini ukiziangalia zile ahadi nyingi zake zimejaa wajibu wa kufanya. Mfano, kuna ahadi ya 3 Inamtaka mwanachama anayejiunga na Chama cha Mapinduzi kujitolea nafsi yake kuondosha ujinga, kuondosha umaskini, kuondosha malazi, kuondosha dhuluma. Huo ni moja ya ahadi na ni wajibu kimsingi. Lakini mfano kwenye ahadi nyingine ya 6 inasema kila mwanachama wa Chama cha Mapinduzi anatakiwa kujielimisha kwa kadri ya uwezo wake na kutumia elimu yake kwa manufaa ya, au kwa faida ya wote. Kwa hiyo kuna wajibu unatajwa hapo, lakini kwenye ibara ya 15 kadhalika kuna wajibu sasa wa wanachama wa Chama cha Mapinduzi unatajwa kwa ujumla wake. Kwa hiyo tuseme kwenye chama chochote cha siasa, mimi nadhani kijana bado ana wajibu wa kufanya kama kijana, na ukichukuliwa kwamba kijana ndio nguvu kazi ya taifa. Na sisi chama chetu ukisema tu utangulizi wa kanuni ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, unaamini kwamba kijana ndiyo taifa la leo, ndio kiongozi wa taifa la leo na kesho. Sio kama wengine wanavyochukulia kwamba kijana ni kiongozi wa kesho. Kijana anaanzia leo na kesho. Kwa hiyo vijana sisi ni viongozi wa taifa letu la leo, lakini pia na kesho iko inatusubiri.
Okay, kwa upande wako, kwa sababu sasa wewe ni mwanachama cha Mapinduzi, hizo ni baadhi ni wajibu ambao mmewekewa kwenye katiba yenu. Ina maana kwenye vyama vingine pia kuna wajibu wao wamewekewa.
Yeah.
Okay, asante sana. Ila nadhani kwenye vyama vyote asilimia kubwa ni hiyo, lazima uwe mwaminifu kwenye chama.
Hali kadhalika lazima wajibu uwepo
Yes, lazima uwe mwaminifu kwenye chama chako cha siasa, ujue kukisaidia chama, sio unaenda tu kwenye chama pale kama kijana upo upo tu na hehe. Kwa lazima usaidie pia chama. Ndio nyingine umesema kujielimisha.
kujielimisha.
Okay, wewe kama kijana unatakiwa kujielimisha.
Ni jambo ambalo limetajwa kwenye katiba ya Chama cha Mapinduzi kwamba ujielimishe kwa uwezo wako wote.
Hicho kujielimisha ni kwamba yani uongezee ujuzi zaidi au kadri unavyozidi kuwepo kwenye chama.
Ya, kadri unavyoweza unatakiwa kutafuta elimu kwa uwezo wako wote, lakini pia hiyo elimu unayoipata sasa ije iwe faida kwa watu wote, sio kwa ajili ya maslahi binafsi.
Lakini kuna viongozi wengine hawajasoma.
Sio kosa, lakini tunachokiongelea hapo ni kwamba kwa kadri unavyoona nafasi yako unatakiwa ujielimishe, na hiyo faida ya elimu unayoipata unatakiwa uweze kuitumia kwa maslahi mapana ya taifa.
Okay, sawa. Mtazamaji wa Ambwene Media, leo kwenye siasa zetu tulikuwa tuna mjadala na maswali yetu yalikuwa ni mawili tu, juu ya namna gani vijana ni wajibu gani wa vijana kwenye taifa letu la Tanzania, lakini pia vijana wanawajibika vipi au wana wajibu gani kwenye vyama vyao vya siasa. Nadhani umemsikia Mesela Giligisi ameweza kuelezea vizuri, na kwa sababu yeye ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, hivyo kaelezea kwa nafasi ya chama chake kwamba huwa wanafanyaje. Nadhani hata wewe mwana ACT Wazalendo, NCCR Mageuzi, Chadema, mna wajibu wenu pia kwenye vyama vyenu vya siasa. Unakaribishwa mtu yoyote kufanya nasi siasa zetu. Ni kila siku ya Alhamisi. Mimi ni Ezra Mwangoka na nilikuwa na mwenzangu Mesela Giligisi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye media yetu ya Ambwene Media. Tupo TikTok, tupo Instagram, tupo Facebook. Ukitaka kuwasiliana nasi pia utatupata kupitia hiyo mitandao ya kijamii. Endelea kutufuatilia, sisi ni Ambwene Media. Tukutane next week.